Zungumza kipi sahihi? Tuonane baadaye. Kidogo kinajua kama swali. Kile mahari.
Ehe. Kwa mtoto. Mahari nipeleke wapi na mahari ya nini?
Sinonia ya kakaangu ile ambayo uliniambia.
Kakako mimi niliongea naye akasema yeye anataka endelee kusoma. Sasa mbona unanichanganya brother?
Amesema atakuendelea kusoma na bibi aoe.
Shit. Kwa hivyo mimi nimlipie mahari? Kwani wakati wa kusaga mwata janita?
Mbona kaka unavuka mpaka?
Ikinibidi dogo kwa ile mpuzi, mimi hata boda nitavuka. Hata ikizidi sana ng'ambo napita na situmii boti wala feri mtu wangu. Kwa sababu kama niwe dogo wakubali hivyo.
Hapana kaka.
Utakuwaje wewe mlipie mtu mahari alafu ikifika zile gidhaa zile time yani hakuitwi wewe kama niona kubali mtu wangu wewe.
Hapana.
Sasa leo ngoja nikwambie kitu. Ule mchongo wetu wa juzi unakumbuka brother? Ule mchongo mimi nausikilizia leo. Ukitiki nilimpatia jamaa mmoja hivi shule aikamilishe hiyo. Wewe isikilizie tu, kaa rada. Ikibidi kama una mchongo zako hapo enda ukasikilizie kule kwa mashoga zako. Mimi acha niende hivi kufuatilie. Kama umetiki mtu wangu, taja kwambia ile kijana yule, mimi nafyeka na malizana naye. Hata oni pamba, angalia jezi vile nimevaa hii leo. Hii leo ni ya kufahamu tu, rangi nyekundu damu. Naenda kumwaya damu sasa mtu wangu. Wewe basi ongea pole pole hapa, asije kamanda wa kijiji akasikia. Wewe sikilizia tu issue. Dakika punde hivi wataanza kusikia mimi nafuatiliwa na polisi. Wewe simama brother. Hujaniambia tukae hapa tuzungumze vizuri. Wewe vipi? Wewe twende tukae hapa brother. Sasa brother, hivyo mzigo sio kwa wapi mwanangu?
Mazee, mzigo mazee. Nilibeba ukaliwa na sungusungu. Bahati tu mimi nikaponyoka kwa ule mdomo.
Sasa dogo, mimi sitaki kujua story ya sungusungu wala nini mtu wangu. Dogo wangu, kama kuna siku dogo umeniuzi ni leo mtu wangu. Wewe unajua mzigo na gharimu kiasi gani mtoto wangu wewe? Hivi nikikwambia nipatie milioni taslim ya Kenya dogo utanipa wewe?
Milioni? Milioni kidogo vile.
Mtu wangu bwana, ule mzigo umetoka Japani, sio lazima uvute ule. Ukiuchoma nakwambia mtu wangu, kijiji kizima chalupuka mtu wangu.
Lakini niliubeba.
Ah, wewe ulikuwa kwenye begi tena ujue wewe huku uchoma. Na kwa sababu umepoteza mtu wangu, kazi yoyote kuanzia leo wewe wafanya. Yaani umekuwa kama mtoto mdogo vile. Nikisema kunya unakunya, nikisema ramba unaramba. Umesikia kijana? Na kwa kuwa dogo umepoteza sasa, kuanzia leo uko chini yangu. Nitakachokitaka ndo wafanye. Nikitaka hadi msichana ndani kule unaniletea mtu wangu. Huwezi ukapoteza mzigo kama vile mtu wangu. Achilia mtumba wangu ukasema kazi dogo ni uwezo unaweza kuikamilisha, ukaniwekea uaminifu vizuri, ukanifanya mimi nikaamini kila kitu brother. Sasa dogo, ni vile nimekwambia, umenisikia dogo ama hujanisikia ama nikuache sasa hivi?
Nimekuelewa.
Sasa wewe baki hapo, lakini ndo hivyo. Wajifanya kamanda hapo hapo kazi wewe.
Sawa.
Hapana,
Kwani mshikaji amepungua kwenye malipo? Ila hiyo sio kweli, itakuwa kuna jambo hapo katika hayo.
kweli kaka, bila kudanganyeni
Du, ni kweli. Achana na maisha yako, fuata maisha yako. Achana na maisha yako, ndio fuata maisha yako.
kweli kaka.
Sawa.
Kwa huko nyumbani kwa sababu na ule mpango wangu nilikwambia nikushughulikia. Yaani umetiki leo na nataka kufuatilia wewe. Si jamaa. Wewe dogo mpango. Malizane naye kabisa. Umesikia kwa? Lakini si kule ni kama reli kwa ile pesa zako ni mpaka kama reli. Mimi sitaki zingine. Kwa dogo. Tutazinguana. Sasa yule dogo anajizungumzia. Kwanza nyumbani kwa hiyo tunapelekea yule jamaa, umesikia? Kwenda kwa kwa mwanamke kakako yule namuona picha zake haeleweki yule. Ni kama akili zimeruka hivi. Kwa hiyo kama mtu mdogo kama yule anawezaje akasema anataka aoe sasa? Kwa ni akili zimeruka hapo. Amechizi yule. Kwa hivyo kwa mwangalifu naye.
Kwani kaka amenitolea nini kule nyumbani akanileta hapa? Kwa kuna shida, sijui kama tutafanya nini. Huyu Mungu basi amenitendea mabaya mimi. Sijui kazi za uhuni niache ama nisiache. Basi haya basi, haya yote nitafanya nini? Sina cha kuangalia, ngoja niondoke mimi. Haya basi, sijui kumekunda nini.
Kwangu leo nimeenda wapi? Kila siku anasimama hapa, wengine pale, wengine wanakunywa maji pale. Ngoja nikakuwa pale.
Kwani mdogo wangu anasumbuliwa na nini? Mbona kila siku anakuja kuniomba msaada na mimi nimeshindwa kumsaidia? Nawezaje kushindwa na wakati mimi mtoto wa kiume? Hapana, lazima nimsaidie mdogo wangu, maana yule mdogo wangu. Nisipomsaidia yule, nitamsaidia nani mwingine? Haiwezekani. Lazima ng'ang'ane, lazima nimpambanie. Yule ndiye mdogo wangu, mdogo niliyelelewa naye, mama mmoja, baba mmoja. Hii haiwezekani. Huyu ndiye mdogo niliyebakiwa naye, kwa hiyo siwezi kumwacha nikaenda kuwa na mdogo mwingine. Hapana, lazima nimsaidie. Yule ndiye mdogo wangu na atabaki kwa hivyo hivyo kuwa mdogo wangu, kuwa yeye ndiye ndugu yangu halisi. Ah, nimefikia hadi hatua nashindwa niamue kipi kizuri na pia kipi sahihi. Nitawezaje mimi kupambana na haya yote? Ee Mungu, kuwa na mimi katika hii safari, maana ni safari yenye misukosuko mingi na inahitaji kwa mkakamavu. Wewe mweza wa yote, kuwa na mimi katika haya nayopitia. Huja mnyama mjongo vipi? Hili lote alijengea la nini sasa? Anataka kujenga swimming pool ama vipi? Choo kijulikane kama choo, hata kama ni choo singeona shimo hivi. Ila haya yote hayanihusu, yangu mimi kuangalia tu kama vile mpita njia, lakini yeye hakutumia akili kufanya haya. Acha niondoke zangu.